Tazama, umeandika kitabu chako katika kitabu fulani, Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme wangu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kiasi kwamba nikimwomba Mungu kutumia neno lake, nikikoti mstari kutoka kwenye Biblia kwamba Mungu amesema nini, Mungu aliwasaidiaje wale watu wa Agano la Kale walipopata matatizo kama ya kwangu, aliwasaidiaje wale watu walipopata shida kama ya kwangu. Usizani kwamba jaribu ulilonalo kwamba hakuna mtu mwingine ambaye amekwisha kulipitia. Hapana, wapo watu wengi wameandika katika Biblia wamekwisha kupitia matatizo ambayo na wewe umeyapitia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachohitaji ni kumruhusu Roho wa Mungu akufundishe, akufunue uwepo wa Mungu katika Biblia, kwamba Mungu alisema na Yoeli katika sehemu gani, Mungu alisema na Ayubu katika majaribu gani. Unaangalia hata mtumishi wa Mungu alivyopitia majaribu mbalimbali, kumbe Mungu alikuwa anajivunia Ayubu. Hata leo hii wewe unapopitia majaribu haya, usilie wala usiwaze, usisononeke sana, bali kinachohitajika ni kumruhusu Roho wa Mungu aseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unaona umemhubiria mume wako ameshindwa kuokoka, usihangaike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Samueli, alikuwepo mwanamke Abigaili, lakini mume wake alikuwa ni mpumbavu, haenendi sana mapenzi ya Mungu. Mruhusu Roho wa Mungu aseme naye. Roho wa Mungu ni roho ambaye anaweza kuyafunua mambo yote, anaweza kutufundisha au kumfundisha mtu wa mataifa ambaye yuko huko hajahubiriwa neno la Mungu au alisikia neno la Mungu, endapo mtumishi alipomfuata hakuweza kutubu wala kusogeza mguu wake kwenda katika ibada. Lakini Roho wa Mungu kwa sababu ya maombi yako, Roho wa Mungu amenenda kusema naye, Roho wa Mungu akambadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu yangu, usifadhaike wala usilie, mtazame Mungu uliye naye. Yesu uliye naye ni Yesu anayejibu maombi. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiomba kutumia neno la Mungu, ili neno la Mungu ni taa, ni mwanga, linaweka nuru. Shetani alivyo ajabu sasa kwa Kristo wa leo, amefunga fahamu zetu tusiweze kulisoma neno la Mungu, kiasi kwamba nitakapotoka ibadani ninafunika Biblia, ninashindwa kulisoma neno la Mungu, kwa sababu shetani alishagundua ya kwamba neno la Kristo ni taa, neno la Kristo ni nuru katika maisha yako, neno la Kristo linaangaza matatizo yako, neno la Kristo linaangaza shida zako, linaangaza matatizo yote unayopitia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani anachofanya, majini au mapepo unayoyaona yanafundisha, yanakaa darasani, yanaelekezwa kama ninavyokuelekeza sasa hivi kwamba umemwona katibu, katibu anafunga siku 7. Sasa wewe iweze kumkamata, funga siku 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mkuu wa majini pale anafundisha ili pepo lije kunikamata mimi, linikabili mimi, kwa kuwa mimi labda nafunga siku 3, linaongezea kidogo ili likija kwangu liwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tutashinda endapo ni kwa kufunga au bila kufunga, katika maombi. Unarudi katika neno, Mungu anasema nini katika neno? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Penda kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni njia iliyo salama. Neno la Mungu